Kikinuka mwishie huko huko kimya kimya kama mlivyoanza. Nawaomba hawa watu nawajua wote wawili, huyu Mamba 24 yule Kilio 24. Kwa hiyo sasa yasije yakatokea kutokea mlivyoanza mabusu kusindikizana na mkiachana iwe hivi hivi kimya kimya pap, tusielewe chochote. Na wewe pia Dudubaya umeingia kwa sister eh? Kofi la kujipiga hilo. Wala nawe pia hutaki kulia.
Kwamba kila mtu atakuja kujuta ama nini?
Wamependana wenyewe kimya kimya, yakitokea kutokea wamalizane kimya kimya, wasije huku.
Waje wapi? Watakuja kulalamika kwani?
Namuweza simuwezi, tutajuana huko huko. Mahusiano ni vita. Ukiingia kwenye mahusiano unakuwa umebeba vifaru, umebeba mabomu, bunduki, wewe unaenda kupambania huko huko ndani ya mahusiano yako. Kwa hiyo ni maisha ambayo mimi binafsi nimeyazoea, yani siogopi kuingia kwenye mahusiano na mtu aina yoyote.
Hapo mmekutana kila mtu pipa na mfuniko. Hapo ni kofi ukampiga mwenzie na huyu kofi kampiga mwenzie, huyu kofi kajipiga na huyu kofi kajipiga.
Ni pipa na mfuniko hii.
Ah, pale pipa na mfuniko kweli pale. Sister kayakanyaga na Mamba 24 naye kwa sister kayakanyaga.
Una akili vizuri? Una akili vizuri?
Tulia hapo na ushamba wako. Umempenda mwanamke mweupe, dada wa stara mwenyewe ana kiwarabu arabu kwa mbali. Hapo utaliwa hela zako mpaka useme basi.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Yes, bwana, mbele yako ni Niva Super Mario, au sio bwana? Nimefika hapa nipigane story baada ya mahusiano ya Wastara na Dudubaya kuendelea kupamba moto, na imani wengi mmeona kwenye mitandao namna Wastara anavyoonyesha mahaba kwa Konki Master, lakini pia Konki Master mwenyewe namna anavyopokea mahaba kutoka kwa Wastara, au sio bwana? Nikaona leo nipige story na Niva na imani kabisa na yeye atakachozungumza mtamsikiliza na mtamuelewa, lakini pia mtatoa comment hapo chini ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, kwa sababu nimeona baadhi ya watu wanatoa comment kwamba Wastara huenda akaja kujuta kuolewa ama kuingia kwenye mahusiano na Mamba na Dudubaya, au sio bwana? Kwa hiyo Niva nakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Hapa ndo sehemu sahihi kabisa ambayo mtazamaji unapata kitu kipendacho, yani chakula ambacho roho yako inapenda. Karibu tujipakulie minyama na Niva Super Mario, au sio bwana? Eli.
Hongera, umekuja mbali huku. Wenzako ameshindwa, umeweza kutoboa hadi huku.
Wewe
Wewe kweli una nia ya kunitafutia matatizo mjini.
Kuna watu wameshindwa kukufuata huku.
Ah, wengi uje huku ni mbali. Ni mbali sana, ni mbali kweli kweli. Kwa nyinyi mnokaa mjini huko. Ah, huko ni mbali, lazima nikupongeze ndugu yangu. Yeah.
Bwana, nimekuja kwako tuzungumze na imani umeona mahaba mahusiano mapya hayo mjini Wastara na Dudubaya. Karibu Niva uweze kuzungumza kuhusu hilo.
Na nimeona ghafla binivu tu. Kwa sababu sister naye ni binadamu, anahitaji kupata mwenza. Umenielewa? Na Dudubaya naye ndo hivyo. Naye pia ni binadamu, anahitaji mtu wa kuendelea kumpiga miti. Kwa Dudu bwana amepata mtu wa kumpiga miti. Si haba. Sasa apunguze kidogo ile swala lake la kulopoka lopoka ovyo bwana Dudubaya. Kwa dada yetu amuone hali yake ilivyo, asije akampiga miti akazidiwa tena. Maana dada juzi tu alikuwa anaumwa hapa, hali yake kidogo haijatengema yule. Kwa sasa wakajikuta sasa wanaingia wote kwenye matatizo. Tutasikia tu.
Tutasikia nini?
Kilio.
Kilio tena?
Wewe unamjua Stara akianza kulia. Atatulilia mitandaoni yule. Tutaanza kuambia tena Bongo Movie hatumpendi, penzi lako mwenyewe mama ili umeliingia. Kofi la kujipiga ili mama utaki kulia eh. Na wewe pia Dudubaya umeingia kwa sister eh. Kofi la kujipiga hilo. Wala nawe pia utaki kulia.
Kila mtu atakuja kujuta ama nini?
Wamependana wenyewe kimya kimya, yakitokea kutokea wamalizane kimya kimya, wasije huku.
Waje wapi? Watakuja kulalamika kwani?
Nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza nyinyi. Jamani we Dudu, Konki, Master, au sio Mamba 24. Mungu akubariki nawe bwana, upone huko, maana wewe umezidi sana kuombea vibaya wenzio. Na je, vipi familia na ile naye kuombea vibaya? Haya, umetaka mwenye mahusiano na sister. Hakuna lokushawishi, umetu surprise. Tumefurahi. Umemstiri dada yetu. Ila kikinuka mwishie huko huko kimya kimya kama mlivyoanza. Yaani mimi ndo nawaomba sana. Nawaomba hawa watu nawajua wote wawili, huyu Mamba 24, yule Kilio 24. Kwa hiyo sasa yasije yakatokea kutokea mlivyoanza mabusu kusindikizana na mkiachana iwe hivi hivi kimya kimya pap, tusielewe chochote. Nikija kusikia na kusikia mnanijua. Clip yenu ya mwanzoni mlivyoanza ninayo. Nategemea Christmas hii mnaweza mkaa mko wote.
Christmas ya mwaka huu.
Mnaweza mkaa mko wote. Ila Christmas ijayo mwenda mkaba msifike. Sina maana mbaya kwa sababu nawajua. Ninawajua. Hapo mmekutana kila mtu pipa na mfuniko. Hapo ni kofi ukampiga mwenzie na huyu kofi kampiga mwenzie, huyu kofi kajipiga na huyu kofi kajipiga.
Ni pipa na mfuniko hii.
Pale pipa na mfuniko kweli pale. Sister kaya kanyaga na Mamba 24 naye kwa sister kaya kanyaga.
Unakumbuka kauli ya Wastara alishawahi kuzungumza kwamba muda mwingi anajisikia upweke kwamba tangu aondokewe na mme wake ambaye ni
Hilo swala ndio la kuwa mpweke ndio. Sasa mtu atashindwa kuwa mpweke bwana. Lakini sasa nazungumzia hili penzi aliloingia dada. Mimi namhurumia dada yangu, lakini pia nampongeza kwa maamuzi aliyochukua.
Unamhurumia na unampongeza. Ngoja kwanza, kwani Dudubaya amependa nini kwa Wastara?
Weupe. Wasukuma si washamba. Wasukuma ni washamba.
Kwa hiyo Konki amefuata weupe tu.
Ndio. Konki kafuata rangi. Wasukuma ni washamba sana, watani zangu. Ni washamba tu, hawana lolote. Sasa na yeye asija akasema yule Wastara nilimpiga miti, hiyo hatutaki. Hiyo baba hatutaki. Hiyo kauli sisi ukiongea kwa sister yetu tutakuwataki. Sisi tunampenda sana dada yetu. So Wastara nilimpiga miti kwenye sijui kwenye AST sijui kwenye nini, hatutaki. Kauli zako za dharau dharau, uko na dada yetu sasa hivi, wewe shemeji yetu. Uwe na adabu kidogo ndugu yangu. Upunguze ukali wa maneno wewe mkubwa bwana. Sawa Mamba, huo unapunguza ukali wa maneno. Tulia hapo na ushamba wako. Umempenda mwanamke mweupe dada Wastara mwenyewe ana kiwarabu arabu kwa mbali. Hapo utaliwa hela zako mpaka useme basi. Mshamba Msukuma. Mizaga ambayo yote mishamba tu kwa wanawake weupe.
Kwamba Konki Master atachunwa sana. Sasa mkeo anakuchuna tena?
Atachunwa pale, si shamba.
Unakumbuka kauli ya Wastara alizungumza kwamba atakwenda kumbadilisha Dudubaya kwenye ile hali ambayo inaonekana usoni mwake.
Inawezekana mwanamke akiamua sikaamua bwana, ndugu yangu nabisha. Wastara muamini kwenye hilo. Naweza kumpikia misosi yule na afya ikarudi yule. Mwanamke akiamua bro ashindwe. Akiamua kukuteketeza mwanamke anakuteketeza dakika sifuri. Akiamua kufanya unawili au unawili dakika sifuri. Kila kitu kinawezekana.
Yupi ambaye anaonekana kabisa kwamba ana haja na mwenzake?
Wote wana haja na kila mtu ana haja na mwenzie wote. Wote. Hamna hata mtu mwenye haja na mwenzake. Wote kila mtu ana haja na mwenzie. Sipenzi bado jipya.
Kwa hiyo penzi likiwa jipya ndio shamla shamla kama
Shamla shamla nyingi baba. Penzi likiwa jipya shamla shamla nyingi. Wewe hujui kama kitu kipya kinyemi. Penzi likiwa jipya shamla shamla nyingi.
Umeonaje zile clip za airport pale namna walivyokuwa?
Nzuri, nzuri sana kwa mtu ambaye na mpenzi wake. Nzuri. Nzuri ya. Na ndo nyingi sana zile clip watu wamependa zile. Nzuri. Ya, nzuri sana.
Mahaba kama yote.
Ya, mahaba ni mazuri. Mwanzo tunzeni zile clip, tunzeni. Zitunzeni zile clip. Zile clip, zitunzeni. Zitunzeni vizuri, zikeni kwenye makabati, zitulie tuli, zitunzeni. Zitunzeni. Tutakuja kumuuliza dada vipi?
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele.
Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.